Niruhusu kusimamia hapa mwanzoni kabisa wa mahubiri yangu.
We South Africans are eternally indebted to you
Sisi wa Afrika Kusini kwa kweli tunawiwa, tuna deni kubwa kwenu
for the costly sacrifice that you paid towards our liberation.
kwa gharama na jinsi ambavyo mlijitoa kwa ukombozi wetu.
You did not only open your hearts and hands,
Hamkufungua tu mioyo yenu na mikono yenu,
you opened your borders and even cut pieces of land for the South Africans who ran away from the apartheid regime.
mlifungua mipaka yenu, lakini pia na ardhi tukaweza kukaa wakati ule wa mapambano ya ubaguzi wa rangi.
You wonderful people of God provided shelter and protection for brothers and sisters.
Ninyi mlitupa sisi mahali pa kukaa, pa kulala, lakini pia na mahitaji mengine kama ndugu zenu.
This you did despite the fact that most powerful nations of the world at that time were siding with the apartheid regime.
Na hii hamkujali, mlisimama nasi hata pale yale mataifa makubwa yaliweza kusimama na wale wabaguzi wa rangi.
You refused to be intimidated by the powers that be of that time.
Ninyi mlikataa kabisa kutishwa na nguvu za wakati ule.
You pledged solidarity with the black majority of South Africa so that they too can be free.
Mliweka umoja, mshikamano kwa ajili ya watu weusi ili matokeo yale ya kuwepo na matokeo mazuri.
You subscribed and lived the saying, no one is free as long as others are not free.
Na mlisimamia ule usemi kwamba hatuwezi kuwa huru mpaka wengine pia wawe huru.
On behalf of the 51 million South Africans, accept our gratitude.
Kwa niaba ya raia au Afrika Kusini milioni 51, tunaomba mpokee shukrani zetu.
Asante sana.
Thank you very much.
The text for today was just read to you.